Kuna goli moja tunatembea kifua mbele na tunasubiri Azamu.
Eh.
Tunamsubiri Azamu hapa. Wale ndio wazee, si nawaambia. Wale ndio wazee wenyewe.
Eh.
Sio sema sio form 4 au form 3.
Eh. Eh.
Wale wazee wapo elimu ya kujilipia wenyewe, wale wazee. Elimu ya muendelezo wale wazee.
Kina nani hao?
Hao wazee wanaojua wao. Hao wazee wanaojua wao. Wale ni wazee ambao mawazimu wapo. Ni wazee ambao wanajilipia elimu wao wenyewe. Alafu sisi wale tumekuta wao wadogo wadogo chekechea. Chekechea za darasani.
Eh.
Wanatia elimu moja, goli la pili refa katia mfukoni.
Eh.
Muone kama mmeingia kwenye mfumo wa Azam FC.
Mfumo ndio mnamtaka Azamu.
Mfumo wa Azam FC.
Sisi sasa mpinzani wetu Azamu sio Simba. Ndio mnamtaka huyo Azamu. Mpinzani wetu sasa hivi sisi Azamu sio Simba, mnamtaka huyo Azamu. Sikashinda tano. Sisi kwa kabla hapata goli moja ya Azamu.
Fei ametweet amesema kwamba anaishia pale pale alipoendelea.
Sasa sisi mtoto wetu tumemlea sisi wenyewe. Mnazi umepanda mwenyewe kusumbue kimo baba. Mnazi umepanda wenyewe kusumbue kimo bro. No, haiko hivyo. Tumemlea sisi wenyewe, tumemkuza sisi wenyewe, tunamtaka kwa hamu. Na Azamu ndio ambaye tuko tunamtaka. Hapo Azamu ana jeuri. Huyo sisi tunamtaka sana. Sema huyu anasubiri kaongea pili. Huyu sio subiri ongea pili kula saba.
Hujalizika bado? Sema baba, sema.
Bado huyu moja.
Eh.
La pili kati ya refa mfukoni. Hatujazika. Anadharau huyu kwanza.
Eh.
Sisi tumemfunga timu namba 2 South Africa. Umeelewa? Akasema tumebebwa.
Eh.
Tumemfunga huyu akasema tumebebwa. Leo wewe umefanya nini? Kapiga shuti geti.
Eh.
Shuti geti moja. Wewe timu kubwa kama wewe shuti geti moja.
Sasa ukikutana naye ameshaunganika na washatoa.
Mwaka jana tuunganika akatoka katika kikosi. Akaunganika Misri huko. Akaunganika Misri sio Tanzania, akaunganika Misri huko. Sio hapa kama kanaendelea kikosi. Simba bado kwa Simba. Simba bado kushindana na Yanga, Simba bado ajipange. Miaka 10 ijayo.
Lakini Kibu Denis umemuona
Kibu nani? Kibu nani? Mchezaji amemuuza wenyewe, amefanya yule mchezaji bwana.
Farani.
Rasta hata mimi sina rasta hizi. Kama mchezaji wote wanakuwa na rasta, sema rasta sinazo.
Wewe Simba unacheza?
Simba wanacheza, wanaruka baba. Simba na timu baba.
Sasa wewe mzee.
Nani? Mimi mwanga kweli baba, na miaka 39. Mimi mwanga kweli baba.
Hii wana wewe.
Mimi mwanga miaka 39 nyumba Yanga 39.
Wewe kwenye mpira.
Mimi mzee.
Nyumba yako.
Ila kuleta kabumbu hapa.
Eh.
Lete mtu hapo maabana.
Eh.
Sisi tumewambia kweli. Wale ndio wazee na wamekuadhibu kutokana na dharau zenu mlizokuwa nazo. Na wataendelea kukuzabuni mpaka miaka 1000. Mpaka Masamia kwa madarakani ndio sina cha kuwafunga hawa sasa.
kama hajaonesha maajabu yake leo.
Aliyepewa nafasi.
Mchezaji mzuri acheza dakika 4 bwana wewe.
Mchezaji anapewa nafasi ndio ambao unamuona. Mchezaji kama hajapewa nafasi hawezi kupata, hawezi kumuona.
Sisi Azuma hawezi
Mchezaji apewe nafasi ndio unamuona. Kama hajapewa nafasi wewe umeona moja.
kucheza tena.
Kucheza lakini
Kibu Denis si mchezaji baba, mchezaji ana dread baba kama mimi.
Bwana, nyumba yangu unamzungumzia vipi Deborah Fernandez Mavambo?
Kakifanya nini mpaka nizungumzie? Maana nizungumzie kwamba amefanya kitu baba. Cha ajabu kipi Dibora sasa kama goli la offside alipata. Mimi kwamba shuti target Simba amepiga moja, nitaje nyingine ipi? Niambie nyingine ipi pia shuti yote Simba.
Umepiga ngapi?
Moja nimepata goli, wewe umepiga ngapi?
Wewe umepiga ngapi?
Moja nimepata goli, wewe kapiga ngapi?
Kama Simba pengine nyumba Yanga tuhitimishe kuelekea msimu ujao mnaoingia vipi wananchi?
Kama ndivyo tulivyoanza nao leo.
Eh?
Kama tulivyoanza nao leo.
Eh.
Atakuja mbele kichapo kama msimu, yaani sisi tunaendeleza kwenye tulikoishia kama msimu wa mwaka jana.
Eh. Mnauendeleza ubaya ubwela.
Kama tulipoishia msimu wa jana, yeyote anapendelea, sisi tunapiga. Tunakuja kwa hiyo uogopi.
Nani?
Wewe uogopi?
Nani sasa?
Wewe uogopi?
Sasa nani?
Wewe mwandishi wewe uogopi? Wewe uogopi?
Mimi nagombea nini kwa nyumba yako?
Mziki hujaogopa? Mziki hujaogopa? Ile ndio Yanga baba.
Sasa mbona kama unatupa jiwe gizani nyumba Yanga?
Wewe uogopi? Nauliza, uogopi? Wao wenyewe wanatoka hapa leo.
kwa ajili ya wanawake wakina nani hao?
Shingo pembeni. Wewe mwanaume unasema mwanaume kanakuja gongo moja msio kuchomoa. Nimepiga gongo moja dakika ya 43. Kama mwanaume sikuchomoa. Baba sio kuchomoa kama mwanaume. Mimi na mwanaume ndio kifua mbele.
Wanakuambia ungeshinda nyingi.
Leo ni maoni ya huruma. Tunafunga leo nyingi hawa. Leo tunafunga nyingi hawa. Leo tunafunga nyingi. Msimu na mzunguko mzima nani kwenye ligi. Kwenye ligi. Hawa leo funga kwa nasubiri kwenye ligi. Na sasa kwa nazo nasubiri kwenye ligi.
Ndio tutakutana kwa
Wale wazee wapo elimu ya kujilipia wenyewe, wale wazee. Elimu ya muendelezo wale wazee.
Kina nani hao?
Hao wazee wanaojua wao. Hao wazee wanaojua wao. Wale ni wazee ambao mawazimu wapo. Ni wazee ambao wanajilipia elimu wao wenyewe. Alafu sisi wale tumekuta wao wadogo wadogo chekechea. Chekechea za darasani. Wanatia elimu moja, goli la pili refa katia mfukoni.
Muone kama mmeingia kwenye mfumo wa Azam FC.
Mfumo ndio mnamtaka Azamu.
Mfumo wa Azam FC.
Sisi sasa mpinzani wetu Azamu sio Simba. Ndio mnamtaka huyo Azamu. Mpinzani wetu sasa hivi sisi Azamu sio Simba, mnamtaka huyo Azamu. Sikashinda tano.
Sisi kwa kabla hapata goli moja la Azam.
Yeye ametweet amesema kwamba anaishia pale pale alipoendelea.
Sasa sisi mtoto wetu tumemlea sisi wenyewe. Mnazi umepanda mwenyewe kusumbue kimo baba. Mnazi umepanda wenyewe kusumbue kimo bro. No, haiko hivyo. Tumemlea sisi wenyewe, tumemkuza sisi wenyewe, tunamtaka kwa hamu. Na Azam ambaye tuko tunamtaka. Hapo Azam ana jeuri. Huyo sisi tunamtaka sana. Sema huyu anasubiri kaongea pili. Huyu sasa subiri kaongea pili kula saba.
Haujalizika bado? Sema baba, sema.
Bado huyu moja. La pili kati ya mfukoni hatujazika. Anadharau huyu kwanza. Sisi tumemfunga timu namba 2 South Africa. Umeelewa? Akasema tumebebwa. Tumemfunga huyu akasema tumebebwa. Leo wewe umefanya nini? Kapiga shuti target.
Sisi maduka
Shuti target moja. Wewe timu kubwa kama wewe shuti target moja.
Sasa ukikutana naye ameshaunganika na washatoa.
Mwaka jana kaunganika akasema katengeneza kikosi. Akaunganika Misri huko.
Sisi maduka.
Akaunganika Misri sio Tanzania, akaunganika Misri huko. Sio hapa kama katengeneza kikosi. Simba bado Simba bado kushindana na Yanga, Simba bado ajipange. Miaka 10 ijayo.
Lakini Kibu Denis umemuona
Kibu nani? Kibu nani? Mchezaji amemuuza wenyewe, wamefanya yule mchezaji bwana. Rasta sasa mimi sina rasta hizi. Kama mchezaji wote wanakuwa na rasta, sema rasta sinazo.
Wewe Simba unacheza.
Simba wanacheza, wanarukaruka baba. Simba na timu baba.
Sema wewe mzee.
Nani? Mimi mwanga kweli baba, na miaka 39. Mimi mwanga kweli baba.
Hii wana wewe.
Mimi mwanga na miaka 39 nyumba Yanga 39.
Wewe kwenye mpira.
Mimi mzee.
Nyumba yako.
Ila kwenye ila kwenye kabumbu hapa. Lete mtu ya maabana. Sisi tumwambie vaambia kweli. Wale ndio wazee na wamekuadhibu kutokana na dharau zenu mlizokuwa nazo. Na wataendelea kukuzabuni mpaka miaka 1000. Mpaka Masamia kwa madarakani ndio sina cha kuwafunga hawa sasa.
kama hajaonesha maajabu yake leo.
Alipewa nafasi.
Mchezaji mzuri acheza dakika
Mchezaji anapewa nafasi ndio ambao unamuona. Mchezaji kama hajapewa nafasi hawezi kupata, hawezi kumuona.
Sisi Azuma hawezi
Mchezaji apewe nafasi ndio unamuona. Kama hajapewa nafasi wewe umeona moja.
kucheza tena.
Kibu si mchezaji baba, mchezaji ana dread baba kama mimi.
Bwana, nyumba yangu unamzungumzia vipi Deborah Fernandez Mavambo?
Kakifanya nini mpaka nizungumzie? Maana nizungumzie kwamba amefanya kitu baba. Cha ajabu kipi Dibora sasa kapata goli la offside alipata. Mimi kwamba shuti target Simba amepiga moja, nitaje nyingine ipi? Niambie nyingine ipi apiga shuti yote Simba.
Umepiga ngapi?
Mbona umepata goli? Wewe umepiga ngapi?
Wewe umepiga ngapi?
Mbona nimepata goli, wewe kapiga ngapi?
Kama Simba pengine nyumba Yanga tuhitimishe kuelekea msimu ujao mnaoingia vipi wananchi?
Kama ndio tulivyoanza nao leo. Kama tulivyoanza nao leo. Atakuja mbele kichapo kama msimu, yaani sisi tunaendeleza kwenye tulikoishia kama msimu wa mwaka jana.
Mnauendeleza ubaya ubwela.
Kama tulipoishia msimu wa jana, yeyote anapoendelea sisi tunapiga. Tunakuja kwa hiyo uogopi?
Nani?
Wewe uogopi?
Nani sasa?
Wewe uogopi?
Sasa nani?
Wewe mwandishi, wewe mwandishi wewe uogopi? Wewe uogopi?
Mimi nagopa nini kwa nyumba yako?
Mziki hujaogopa? Mziki hujaogopa? Ile ndio Yanga baba.
Sasa mbona kama unatupa jiwe gizani nyumba Yanga?
Wewe uogopi? Nauliza, uogopi? Wao wenyewe wanatoka hapa leo.
Kwa ajili ya wanawake wakina nani hao?
Shingo pembeni. Wewe mwanaume unasema mwanaume akanipiga gongo moja msio kuchomoa. Nimepiga gongo moja dakika ya 43 kama mwanaume sikuchomoa. Baba sio kuchomoa kama mwanaume. Mimi na mwanaume ndio kifua mbele.
Wanakuambia ungeshinda nyingi.
Leo ni maoni ya huruma. Tunafunga leo nyingi hawa. Leo tunafunga nyingi hawa. Leo tunafunga nyingi. Msimu na mzunguko mzunguko kwenye ligi. Kwenye ligi. Hawa leo funga kwa nasubiri kwenye ligi. Na sasa kwa nazo nasubiri kwenye ligi.
Na tutakutana
Alafu kama kitu moja, goli hili kwa mwanaume hili watu tisa.
kwenye ligi.